Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu. Amina. Leo tunaangalia kitabu cha Sefania na Hagai. Sefania kama manabii wengine alitumwa Yuda kipindi cha Mfalme Yosia kuwaonya juu ya ile siku ya hatari. Kumbuka kwamba ile siku ambayo Mungu aliwahamisha, ambapo Nebukadneza alivamia Yuda, ilikuwa ni siku ya hatari sana. Ilikuwa ni siku mbaya. Tukihadithiana hapa inaonekana kama vile ni kitu tu kidogo, lakini ilikuwa ni siku ya hatari. Watu wengi sana waliuawa, hekalu la Mungu likavunjwa, nyumba nyingi zikavunjwa. Ilikuwa ni siku ya hatari sana, na Mungu alihakikisha anatuma manabii wengi iwezekanavyo, ili wasije wakasema kwamba Mungu hakuwaonya. Ni kama ilivyo kipindi hiki Mungu anavyotuma watumishi wengi sana, mpaka watu wanakuwa wanasema jamani, siku hizi makanisa yamezidi, yamezidi. Nadhani ndivyo hata sasa unavyoweza kusema kwamba jamani, mbona Mungu alituma manabii wengi sana? Aliwatuma ili atakapokuja kuhukumu awe ametenda haki. Kwa hiyo Sefania ni mmoja wa waliotumwa, na katika mtiririko wa Biblia Sefania ndio wa mwisho kwa habari ya waliotumwa kuionya Yuda na Israeli. Sefania ni nabii wa mwisho. Kitabu cha Hagai, baada ya kuwa wametoka utumwani, walipokuwa wamejenga hekalu wameishia kwenye msingi. Kipindi cha Mfalme Dario, Hagai alitumwa kuambia watu, je, huu ni wakati wenyewe kukaa katika nyumba nzuri wakati hekalu la Bwana liko katika hali mbaya? Ndio maana mnakula chakula mshibi, mnapata mishahara, mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka, kwa sababu hamjengi nyumba ya Bwana. Nyanyukeni mkajenge nyumba ya Bwana. Kwa hiyo Hagai kazi yake ilikuwa ni kuwahimiza watu warudi kujenga nyumba ya Bwana, na ndivyo ilivyokuwa, walirudi wakaijenga. Na Mungu akasema kwamba utukufu wa nyumba hii ya pili, hekalu, utakuwa mkubwa kuliko wa ile ya kwanza, kwa sababu watu wale waliokuwepo enzi za Mfalme Sulemani walikuwa wanaona ile hekalu la pili sio la thamani kama ile la Mfalme Sulemani. Lakini Mungu aliwaambia kwamba japokuwa mnalidharau ile hekalu, utukufu wake sasa utakuwa ni mkubwa kuliko lile la kwanza. Na kweli ile hekalu la pili ndio lile ambalo hadi Bwana wetu Yesu Kristo aliingia ndani yake.